Na ripoti kutokea Azam Complex Chamazi, yalipo makao makuu ya timu ya Azam Football Club, na wapo katika maandalizi ya mwisho kuondoka hapa nchini kwa maana kwenda kuweka kambi kujiandaa na msimu mpya wa mashindano wa ligi kuu ya NBC na mashindano mengine ya Afrika kwa maana ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Naitwa Jadu, weza niita mtaalam Aljad Aziz Ali Shentembo. Hii ni Ayoma Media, nipo sambamba na Zainab Mohamed. Nipo na afisa habari na mawasiliano wa Azam Football Club ambaye timu yake inashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Tuzungumze mawili matatu kuhusiana na Azam Football Club kabla ya kuiacha Tanzania kwenda kuweka kambi kule Morocco bila ya shaka. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni Azam Complex Chamazi. Huu ni uwanja wa vita. Maandalizi yameanza, hatuna mechi ya kirafiki. Unavyokuja ndo tunavyokurudisha, tunagawa wastani kwa idadi.
Kama mzee nini Komando Madaku.
Bado.
Nimefurahi kuja hapa na kuona wachezaji mara ya mwisho kabla ya kwenda kuweka kambi. Tujuze kidogo kuhusiana na ratiba ilivyokaa hapa mbeleni kabla nyinyi kuondoka hapa Dar es Salaam ama Tanzania kwa ujumla.
Kambi yetu inaendelea na leo ni siku ya 4, na hivi ambavyo tunazungumza leo itakuwa ni siku ya mwisho probably ya kufanya mazoezi hapa. Baada ya hapo ni lazima twende Unguja kwa siku zingine kadhaa kabla ya kurejea na moja kwa moja kuanza safari ya Morocco ambayo tunategemea kuwapo Morocco kwa takriban wiki mbili na nusu mpaka tarehe 2 ya mwezi wa 8. Kwa hiyo kutokana na hiyo ratiba imebidi wachezaji waanze mapema kwa sababu huko tunakoenda hakuna kurelax. Huko ni dozi kutwa mara tatu, ni mechi za kirafiki na timu kubwa wenzetu ambao tutakuwa tunacheza nao Champions League, na ndio maana tumeanza mapema ili isiwe mnafika mnaanza kutengeneza physique. Tunaanza kuitengeneza physique hapa, tutaitengeneza Unguja, tukikutana Morocco itakuwa ni vitu vitu tu vitu vitu sasa tu mpira pamoja na hizo mechi za kirafiki ambazo tunaziendea.
Walikuwa hapo mapumziko, lakini pia kuna maingizo mapya kama kina Adamu Adam na wale wa Colombia wengineo. Wamerejea kambini sasa ama wamerejea katika timu. Ulivyowatizama kama pengine pia umepata kuwaona katika mazoezi ya siku mbili tatu, unaonaje ama unazungumziaje mara baada ya wachezaji kurejea sasa kunako timu, ama umekosa kuzungumza?
Niseme sitakuongea kitu. Mimi nawaomba wapinzani waendelee kutuchukulia poa.
Ah, kumbe wanachukulia poa eh?
Mimi naomba tu watu watuendelee watuchukulie poa, watuchukulie poa mpaka mwisho. Sisi ni wa kawaida, sisi hatutishi, sisi hatuna timu ya kushindana nao. Mengine acha uwanja uongee, acha miguu itembee. Sitaongea kitu. Mimi nimeona wanafanya mazoezi. Kwanza mimi mgeni maeneo haya.
Bwana sio mwenyeji.
Nasema hivi, mimi mwenyewe ni mgeni maeneo haya, nimewaona wanafanya mazoezi kwa siku 3 zilizopita, leo ya 4. Mimi mgeni, sina nalojua kuhusu wao.
Mgeni wewe umepata bahati ya kuzungumza na wachezaji wapya walioingia hapa?
Of course. Unajua mimi taifa ambalo nalipenda ni Hispania.
Okay.
Na ndo taifa ambalo nimepata bahati ya kwenda mara nyingi, mara 5. Madrid, Barcelona, Tenerife, Ciudad, Sevilla na Bilbao. Kwa hiyo wachezaji wanaozungumza Kihispaniola, wanamuziki wanaoimba Kihispaniola, waigizaji wa telenovela za Kihispaniola, mimi ni watu ambao nawaangalia sana na ni watu ambao nawafanya kuwa watu wangu wa karibu. Kwa hiyo hawa watu wanafurahia kuwepo Tanzania. Hawa watu wamepokea vizuri mapokezi yao Tanzania. Hawa watu, neno kubwa na la mwisho la msingi, wako tayari kufanya kazi iliyowaleta Tanzania.
Oh, kwa maana reaction yao ni kwamba wamekuja kufanya kazi, hakuna unyonge
Khalas, khalas. Finito, fin.
Wachanganye sasa.
Hapo nimemaliza, nasema finito, fin. Sisi tunaongea Spanish, tuna Kiingereza na Kiarabu kwa mbali.
Nakubali. Nimeona kupitia ukurasa wako wa Instagram asubuhi na mapema tu umeweka posti ambayo inamuonyesha kochi mkuu wa Azam Football Club kwa maana Yusuf Dabo akiwa na mchezaji wenu Faila Sufi Faisal Salum Abdallah Feitoto. Umetembea kwenye engo za Lufufu Mkandala mule mule, kitu ambacho kwa sasa hivi kidogo tumekionaona kwa Musa Kitale. Mimi kwa haraka haraka nikajua ni Musa Kitale lakini baadaye nikajua ni wewe. Kwa nini kwanza umekuja vile?
Right, makosha. Mimi vile vitu ndio vitu ambavyo napenda kuviangalia, but sometimes unatakiwa utafute namna ya kudeliver kitu in a way kwamba watu watakiangalia na watakuzingatia, watajua kwamba umejaribu kumaanisha kitu gani. Ile sauti maana yake ni kwamba ni filamu tu ambayo haieleweki ya wafasiri ambao sometimes huwa wanatuchapa mle. Ndio kitu ambacho kwa nakifanya, kwa sababu as far as I know Faisal ni mchezaji wa Azam FC. Nzobi loko tena captain haya zaidi.
Mzee wa Kifaransa cha mchongo. Nilisikia Kifaransa chake na Yusuf Dabo.
Sema Kiingereza chako kimenyoka kaka kuliko kifaa. Qu'est-ce qui se passe haya? Qu'est-ce qui se passe?
Aya.
Bien, très bien. Sisi ndo lugha zinazozungumzwa hapa Azam Complex, Kispaniola, Kifaransa, Kiingereza kwa mbali, Kiarabu sana.
Umo tu hiyo.
Ndo lugha ambazo tunazungumza hapa. Swala la Faisal, hakuna timu yoyote ambayo imeleta ofa hapa.
Hakuna timu iliyoleta.
Hakuna timu yoyote iliyoleta ofa hapa. Hakuna timu ambayo imeletwa ikasema sijui hata simu ile ya mkononi kwamba jamani, huyu mtu tunaweza kuja kuzungumza kuhusu yeye. Hakuna mtu ambaye amewahi kufanya hicho kitu.
Okay.
Kwa hiyo mimi naangalia tu social media, kina Romano, kina Fabrizio Romano wa Bongo hapa, wa Bagala, wengine wa Vikindu huko. Eti here to confirm. Unafikiri ni rahisi hivyo? Sio vitu vinavyokuja rahisi hivyo.
Okay.
Bei ya Faisal iko wazi na timu ambazo zinataka kumnunua zinakaribishwa zije.
Lakini hazijafungua mazungumzo.
Hakuna timu yoyote ambayo imefanya hilo jaribio, hakuna timu yoyote karibuni hapa tulivyomaliza msimu. Ofa ambayo ilikuja ni ofa ya Mamelodi wiki mbili baada ya kumaliza Mapinduzi.
Okay.
Watu waliomba, jamani tunaweza kuzungumza kuhusu huyu bwana, akaambiwa karibuni. Wamekuja, nafikiri ni kipindi kile ambacho walitembea Tanzania, walikuja kucheza mechi yao Tanzania nafikiri. I think was it 2 weeks ama 3 weeks after Mapinduzi, kitu kama hicho. Baada ya hapo ofa iliyokuja ubaoni, viongozi wamechungulia, wameona kwamba hii sio thamani ya mchezaji wetu kwa mazungumzo ambayo wanayataka. So hawakuwarudisha kwa kuwafukuza. Waliwaambia kwamba ofa ni ndogo, tathminini upya ofa yenu, alafu njoni tuzungumze.
Iweke sawa hii. Watu wanazungumza kwamba mkataba wa Failasufi jinsi ambavyo nyinyi mmempokea ama mmemchukua alitokea Young Africans Sports Club. Wanasema kwamba ili Failasufi auzwe, japo umesema hamna mazungumzo, auzwe kutoka Azam kwenda Simba moja kwa moja, Yanga watakuwa wananufaika na mauzo hayo, la sivyo auzwe kwenda timu nyingine, atoke huko ndo aende Simba Sports Club. Kuna ukweli katika hiki?
Hayo mambo yamekaa kisheria sana, afu mimi sijayasikia. Lakini kitu kimoja ambacho najua ni kwamba kama tuna mpango wa kumuuza Faisal, sio ndani ya Tanzania kwanza, na sio ndani ya Afrika. Ni mchezaji ambaye yuko kwenye klabu yenye misingi halisi ya football, makocha ambao wamelea vijana na timu ambayo ina vetting ya aina yake, inaangaliwa na vetters wa kutoka kote duniani. Kwa hiyo probably tumuone labda pengine akimfuata Nova Shakhtar Donetsk, tumuone akienda kufuata nyayo za kina Mbwana Samatta Aston Villa, akacheze Genk Ubelgiji wapi, kama wanavyocheza kina Kevin John. Ni vitu ambavyo vinawezekana, na after all ni mchezaji ambaye ana experience nzuri na ana kipaji cha hali ya juu sana. Kuhusu hicho kipengele, mimi huwa sijui watu maneno wanayatoa wapi. Kila mtu ana namna yake ya kuzungumza. Lakini jambo moja ambalo ni la uhakika ni kwamba kwenye makubaliano ya club baina ya Yanga na Azam kwenye mauzo, ikitokea kuna deal, mtindo fulani wa deal ukiwa, timu na yenyewe itakuwa inapata faida yake, kamisheni yake kutokana na kuwa ni talent ambayo inaendelea. Lakini hakuna sehemu imetajwa Simba, hakuna sehemu imetajwa sijui Namungo wala timu nyingine yoyote. Hivyo ndio vitu ambavyo watu wanakuambia kama kuna vikao vitatu tayari vishakaliwa, kuna kikao cha nne, kikao cha tano kitafanya maamuzi, kingine kesho asubuhi utasema walikuwa na Popat wanapanga.
Kingine kesho asubuhi.
Mimi nazungumza kwa niaba ya Popat na ndicho anachotaka kukisema Popat, kwa sababu mimi bosi wangu muda na kuzungumza sana sio vitu vyake. Hizo shughuli mwambie tuachie sisi. Sijui umenielewa. Hakuna ofa iliyokuja ya Faisal, hakuna kikao kilichokaliwa, hakuna hata simu iliyopigwa ya kuulizia. Lakini kama yupo mwanamme aje abishe hodi, full stop. Piga piga story hizo za kufurahishana vijiweni humo. Wanafurahishana.
Nataka nisikie neno lako katika hili japo sikuwa muhimu. Aliposti mchambuzi Farahani kuhusiana na Failasufi. Alafu katika posti yake akaja kukomenti meneja habari na mawasiliano wa Simba kama kumcrush kwamba anatengeneza pressure kwa viongozi kwamba wakionekana wamemkosa Failasufi baadaye. Ukiangalia migongano kwenu nyinyi kama Azam FC, kuna picha mnaipata?
Sisi nafikiri ni jambo ambalo nalipokea kwa namna mbili. Namna ya kwanza ni positive, namna ya pili ni negative. Negative kwa sababu hata sisi inawa frustrate mashabiki wetu. Na mara nyingi ni kwa sababu pengine mtindo wetu wa usajili hapa nyumbani Tanzania unatokea kwa namna hiyo. Huyu anaongea hivi, huyu anaongea hivi, huyu anaongea hivi, mwisho wa siku Hamad. Kama sisi mfano tulihusishwa na Fei, makelele akawa mengi sana mwanzo. Tumehusishwa sana na Faisal. Baadaye akawa hajacheza timu yake, alipokuja akapigwa release, ikaja anacheza timu yetu. Kwa hiyo mwisho wa siku Azam lihusika, kila mtu akaongea jambo lake. Kwa hiyo kuna namna ina frustrate mchezaji, kuna namna ina frustrate club na mashabiki wake, which is not good. Lakini positive inathibitisha kwamba Azam FC ni timu kubwa kiasi gani, ni timu ambayo inaweza ikawa na wachezaji wenye vipaji vya hali ya juu na still kila mtu akaulizia kuhusu huduma yake, lakini kikubwa zaidi na sisi tukakataa.
Kwamba na nyinyi mna uwezo wa kukataa hizo ofa. Mnajiweza kwa maana
Tunabisha na hakuna mtu anaweza hakuna timu yoyote inatuweza nchi hii tukiamua kufanya mambo yetu mazito mazito. Hakuna.
kama wao wanavyosema yule. Kuna mchezaji mzuri watamwacha msimu huu.
Hakuna story hizo. Sisi wachezaji wetu tumetoa hapa. Sisi hatuna mchezaji ambaye tumesajili wale wa kuzoazoa. Tumesajili kutokana na mahitaji ya mwalimu. Adamu Mashujaa njoo hapo, alikuwa anapiga watu mikuki ya sumu. Saadun wewe umeko.
Sura ya Kipemba
Sasa hivi kwanza wewe dogo chali, alafu ukikutana na Bruno hapa mtaalamu wa kulea vijana na watoto, wewe unakwenda kuwa fire. Alafu chukua Tekero mucho moja, Colombiano Eva Meza. Chukua kasheshe moja linaitwa sijui Blanco, limekuja hapo. Chukua Valangati linaitwa Yoro, weka pale.
bila kumsahau Mustafa.
Chukua winga ya kuteleza Frank Tiese, weka hapa Ivory International. Yule ana bleach tu. Hatari.
Kongole kwa kufanikisha mkataba wa kudumu kwa goalkeeper wenu.
Tabu iko pale pale. Na bado.
Okay.
Yaani bado. Bado kidogo.
Bado kidogo.
Bado kidogo.
Ndio napataka hapo kwamba nyinyi mnaonekana kama
Hatujamaliza usajili bado. Subiri kidogo.
kwamba kumbe bado kuna vitu vinakuja.
Kipa. Nasikia kuhusu kipa. Aishi sio anatajwa kuja kwetu, Aishi hapa kwao.
Aisha. Aishi hapa ni nyumbani.
Ikitokea anahusishwa na hapa, Aishi ikitokea anahusishwa hapa, kile kikosi unbeaten cha mwaka 2013 14 kile kinachukua ubingwa.
Hata kwenye bango ile pale yupo. Yes. Kiingia tu unakiona pale.
Yuko kijana ambaye alikuwa anaangalia sana CD zangu anaitwa Gaudens Mwaikimba. Yuko pale kama umemuona.
Nimemuona.
Umeelewa? Aishi kuhusishwa na Azam FC hajaanza leo.
Yeah.
Sawa? Tunamheshimu kama mchezaji wa timu nyingine, lakini Aishi akiwa yuko huko, kwa sababu anaishi huku maeneo huku, huwa ana train hapa kwenye uwanja wetu, kina Kimwaga, kina Chilunda, kina nani, wote wanafanya mazoezi hapa. Akihusishwa na hapa, mtoto anahusishwa na kwao. Kwani kuna shida?
Kuna shida.
Hakuna shida. Hapa kwao.
Kama mmepoa hivi. Sasa hivi macho na masikio yote yamehamia kwa mnyama kwa sababu ndo ambaye kila kukicha anaibua vyuma, anaaga. Na leo ameshusha mashine mtoa roho.
Sawa.
Kwenu nyinyi usajili wanaofanya wapinzani wenu wa karibu kama Simba mfano wake, kwa sababu ndo ambaye kila kukicha anatoa mashine kama hizo. Mkijiangalia na kikosi chenu mnavyosajili, hakuna namna yote mnapata hofu. Maana kuna mashine mtoa roho.
Mwenyeji mchawi, mgeni mwizi. Mgonjwa ndo anaangaliwa sana. Mgonjwa ndo anaangaliwa sana. Si hatuumwi, si wazima. Si tuna siku ya 4 leo tunafanya mazoezi.
Kwamba nani mgonjwa sasa?
Elewa, mgonjwa anaangaliwa sana chini ya uangalizi.
Mwenyeji na mwizi.
Mwenyeji mchawi, mgeni mwizi.
Mgonjwa anaangaliwa sana.
Daktari anatibu sayansi.
Kwa mashine mtoa roho.
Mimi siogopi kuhusu hao usajili wao wanaofanya, kwa sababu hata msimu uliopita pia walisema tantalila za mtandaoni zipo. Umeona sisi tukiwa tunazungumza kupiga makelele mfululizo kuhusu timu yetu, sisi tunawaambia tu watu saa 7 imo, saa 1 wa tuna mipango yetu sisi mikubwa, tushavuka level za kubishana na bibi kizee miaka 80 jumlisha mpaka leo una kazi ya kutengeneza tu attention. Lete kazi, watu wafanye kazi.
Okay.
Chamazi Sundowns tuna siku ya 4 leo tunafanya mazoezi hapo.
Ni kweli mlituma ofa kwa Mwamba wa Lusaka?
Kwa Mwamba Lusaka hapana, ila yupo ambaye tulituma sisi. Hawajajibu mpaka leo.
Kwao.
Sio pale, huko kwingine.
Huko kwao.
Kuna ofa tumetuma hatujajibiwa, lakini tunasubiria.
Sio kwa upande wa Simba.
Nasemaje? Kuna timu kwenye hizo timu za Kariakoo tumetuma ofa mpaka saizi hawajajibu.
Wana
Walikuwa wanapima maji ya mto na kidole.
Okay. Wakaona kumbe nyinyi mpo
Hawajajibu, hawawezi kutuita mezani. Si haturingishiwi. Si hatujai kuringishiwa.
Ukitudolishia tunalamba. Unaijua hiyo eh? Unazo hizo?
Kila la heri Hashim.
Nashukuru. Alafu waambie wa Tanzania Faisal yule pale anafanya mazoezi, yuko na kocha pale.
Mimi kila nikimwangalia anacheka cheka kweli kweli.
Ana enjoy kuwa Chamazi.
Kwamba yeye mwenyewe kumbe akiziona zile mtandaoni hapati, yani.
Anawaangalia hata anasema.
Hashim Ibwe, meneja, afisa habari wa Azam Football Club anamaliza hivyo tukiwa tunadodosa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika timu yao. Muda mchache kutoka hivi sasa wataiacha ardhi ya Dar es Salaam kuelekea Unguja kwa maana Zanzibar, kabla kwenda Morocco kwenda kuweka kambi kujiandaa na msimu mpya 2024 2025. Ni Azam Football Club tena mwakani kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika ama kubeba ubingwa wa ligi kuu ya NBC ni jambo la kusubiri na kuona. Naitwa Jadu, nipo na Zaina Mohamed. Kwaheri.